Kwa jina naitwa Zakeo Kwero, ni afisa elimu na huduma, natokea mkoa wa kodi wa Ilala. Tupo katika kampeni ya kuelimisha wafanyabiashara katika maeneo ya biashara. Tunapita duka kwa duka, tunakaa na wafanyabiashara, tunaangalia taarifa zao za kodi, na baada ya hapo tunajadiliana nini cha kufanya ili kuweza kuweka taarifa zake zikae vizuri, na kama bado hajasajiliwa na TRA tunamwelekeza taratibu za kuendelea usajili. Tupo katika eneo la Tabata Kisiwani. Tumetoa elimu kuhusu swala la usajili wa biashara zao, tumeelekeza jinsi ya kuweza kutunza kumbukumbu zao za biashara, tumeelekeza masuala ya usajili wa kodi ya ongezeko la thamani, tumeelekeza taratibu za kuweza kulipa, taratibu za utoaji wa taarifa TRA na mambo mengine mengi yanayohusiana na kodi. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao kampeni hii inawapitia, wala wasio na wasiwasi yoyote ile, na wala wasije wakafunga maduka yao. Sisi tupo kwa lengo la kuelimisha tu. Sisi ni sehemu ya biashara yao, sisi ni afya kwenye biashara yao. Kwa hiyo watupokee, tufanye kazi pamoja, tuelekezane na tuweze kupata mapato kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Stewart Eric Mbaga, ni mkazi wa Bonyokwa kwa Ditobile au Bonyokwa, watu wanaita Bonyokwa mjini. Kwangu mimi zoezi la TRA kuja huku nimeona ni fresh kwa kutokana na imekuwa kama ni uhamasishaji, na sio wafanya biashara wote wanaweza wakajua nini maana ya TRA. Kuna mwingine unakuta anajua TRA ipo lakini hajui anzie wapi. Kwa hiyo kuja kwa TRA mtaani kwetu tumeona inahamasisha na pia inaleta changamoto kwa upande wale ambao wanakimbia TRA, lakini TRA kwetu upande huo wamekuja kama marafiki, na mimi kama mfanyabiashara mmoja wapo nimefurahia kwa sababu kuna sehemu nyingine ilikuwa sielewi nianzie wapi, lakini TRA kuja na kutupa elimu ya biashara na jinsi ya kufanya biashara na kutushauri katika biashara, kwangu mimi nimeona ni furaha. Pia nimeshukuru kuja, na wasiache kuja, waendelee kuja, maana kuna biashara zingine ambazo zipo lakini mtu ajue afanyaje au aanzie wapi kwenda kutoa hiyo mambo ya kodi na nini hivyo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.